Wachimbaji kupitia viongozi wao wamezuia njia zote ambazo hapo awali zilikuwa zikitumikia Watanzania kuepusha vitalu vya barabarani vya polisi. Kulingana na katibu wa jamii la Osiri Matanda, Samson Onyango, alisema tayari wamezuia walowezi 40 katika kizuizi cha kutumbukia kwenye mashimo ya madini kupitia njia haramu.
You may find that some Tanzanians can still sneak in through the porous borders into Kenya. And wherever they go is Matanda, because they formed 30% of labor force in Matanda. What we decided to do, we called everybody who was within Matanda, including few Tanzanians that could not go by then.
Onyango anasema hapo awali walirudisha nyuma wananchi kutoka Tanzania na watu wengine ambao si wenyeji kufuatia kuzuka kwa janga la COVID-19.
Roughly 40 people have been taken to the quarantine facilities right away from Matanda because they were not here and they sneak back. So as Matanda family, we are trying our level best, because Corona is real, to ensure that those who are here that could not go back to their homes remained here. And there should be no additional individual or population as per what we were advised to do.
Imeathiri sana maisha ya wenyeji ambao wanategemea sana madini.
Changamoto yenye tumepata sasa sana hapa ni changamoto kama ya njaa, ya ugonjwa, kwa sababu mahali watu walikuwa wanategemea mbeleni huko iliweza kufungwa.
Aliongeza kuwa watu wachache waliobaki wamekumbwa na njaa. Wachimbaji hao sasa wanataka serikali kuondoa marufuku ya wachimbaji wadogo, wakisema itakuwa njia pekee ya kuwaokoa.
Tuko na shida sana kwa juu ya corona, imetuharibia maisha na sisi watafutaji ambayo wanatoka kila mahali. Sasa serikali tunaomba atusaidie nchi ambayo inawezekana kusaidia.
Wakati serikali inazidi kushika doria mipakani na kuhakikisha Wakenya wako salama, wachimba migodi katika eneo hili la Osiri Matanda wamesema hakuna walowezi watakaofanya kazi miongoni mwao. Dolphus Don, K24 Weekend, kutoka jimbo la Migori.